Wow, hii ni fursa nyingine hii kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka AJEFarms Mashamba Yanayotembea. Tazama kila video moja unaotazama una nafasi ya kujishindia pesa taslimu shilingi 20,000 hadi shilingi 50,000. Wow. Kufanya hivyo rahisi sana, nenda YouTube kisha tutafute kwa jina la AJEFarms Mashamba Yanayotembea. Ukishatuona basi subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na tazama videos zilizopo hapo. Kila video ndani yake tumetaja namba ya siri ya video hiyo. Hiyo namba kisha unainakili na kuiandika chini ya video husika. Andika hiyo namba ya siri iliyotajwa ndani ya video hiyo, na papo kwa papo utaweza kujishindia shilingi 20,000 hadi 50,000. Mshindi atapatikana ndani ya risali moja tangu video yenyewe kupostiwa, na mshindi atapatikana ni yule ambaye ataweza kuandika namba ya siri akiwa wa kwanza ndani ya risali moja tangu video yenyewe kupostiwa. Hii ni fursa yako, kazi ni kwako. Tukutane katika ushindi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji vipindi vya AJEFarms Mashamba Yanayotembea, hii leo tuko tunavuka. Huu ni mto Ngono huu. Kwa wale ambao hawajui jiografia, mto Ngono unapatikana wapi? Mkoa wa Kagera. Mto Ngono upo kata Katerero. Kwa wale ambao wadau walikuwa wakiuliza kata Katerero iko wapi na mto Ngono vinapatikana wapi, hivyo vyote vinapatikana mkoa wa Kagera. Na hapa nipo navuka, hapa niko na wadau tunavuka kwenda kufuatilia masuala ya wakulima na wafugaji. Hakika AJEFarms Mashamba Yanayotembea, kila kukicha tunakuletea mambo mbalimbali, tukuonyesha fursa zinazopatikana ndani ya nchi yetu, fursa mbalimbali za kilimo na ufugaji. Tizama, huu mto umekuwepo miaka mingi sana wa kihistoria. Ni mto ambao ukauki na kwa wale ambao wanalima ukanda huu wanaweza kutumia mto huu kama kwa ajili ya umwagiliaji, lakini pia wadau wengine ama wananchi wamekuwa wakitumia mto huu kama kuvua samaki. Kuna samaki wengi sana huko. Jamii ya kuna kambale, kuna mumi na samaki wengineo. Kwa hiyo ni mto ambao kwetu ni hazina kubwa sana mkoa wa Kagera, kwa sababu ni mto ambao haukauki. Hapa naenda kuvuka mwenyewe, nitapiga makasia. Utaniona hapa sasa hivi napiga makasia na navuka kina kirefu sana hapa. Lakini unajua haya mambo ni ya ujasiri. Napiga kasia kali sana. Unaona, navuka kwenye maji haya ambayo ni hatari kabisa pia wakati mwingine. Yaani unajua kilimo na ufugaji wakati mwingine tunajitosa katika mambo magumu sana. Ni mambo ya ujasiri. Hapa navuka mwenyewe na sikuwahi kuvuka hata mara moja. Naenda sasa hivi. Hebu fuatilia uangalie naishia wapi, kama naingia humu ndani itakuwa bahati mbaya sana. Thank you. Hapa ndio tunavuka sasa, unaona? Tunavuka katika mto mkubwa kabisa ambao una kina kirefu. Huu ni mto Ngono huu. Uko tarafa Katerero, mkoa wa Kagera. Na hapa tunavuka tukijaribu kuwafikia wakulima na wafugaji maeneo mbalimbali. Si kazi nyepesi kufanya shughuli hii tunaofanya. Wakati mwingine tunahatarisha hata maisha yetu, lakini kwa sababu ya upendo wetu kwenu nyinyi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu, ndiyo kazi yetu tunaofanya hii. Usiku na mchana tuko maporini, tuko mashambani, tukijitoa muhanga kabisa kuhakikisha kwamba tunakuletea vipindi mbalimbali kutoka mashambani. Na hii leo tumevuka huu mto, mto Ngono. Huu ni mto Ngono ambao unapatikana mkoa wa Kagera, tarafa Katerero. Na shughuli yetu haijai kuwa nyepesi hata siku moja, sababu tunavuka mito, milima na mabonde kila siku namna hii, usiku na mchana kazi. Hapo tunavuka tayari, tumevuka salama. Mungu ni mwema sana, tumeweza kuvuka salama kabisa katika mto Ngono. Oh. Ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu kutoka AJEFarms Mashamba Yanayotembea, hii leo tupo katika soko maalum ambalo wao za kukusanya mazao ya ndizi matani kwa matani. Hapa ninapokuonyesha nipo katika soko hili ambalo mikungu hii ya ndizi maelfu kwa maelfu hukusanywa kutoka kwa wakulima mbalimbali maeneo mbalimbali vijijini, na hii mikungu ya ndizi baada ya hapo huandaliwa kabisa na kufungashwa katika utaratibu maalum na kisha kusafirishwa kwenda kwenye masoko mbalimbali. Kama unavyotizama, mingine yashakatwa na mingine tayari, mikungu mingi sana ukitizama hapa. Na hili ni eneo ambalo lipo wilaya ya Bukoba na ni soko lipo Katoma, eneo linaitwa Katoma, kata Katoma, wilaya ya Bukoba, mkoani Kagera. Unaweza kutizama kilimo kinaajiri watu gani na kinaajiri watu wangapi Kwa sababu hawa hizi ndizo unazoziona zote ni jasho la wakulima ambao waliweza kulima na kuzalisha na mwisho wa siku kupeleka mazao haya sokoni, na mwisho wa siku inamfikia mlaji na tunapata chakula, tunakuza uchumi na tunajenga jamii yenye afya bora sana. Kama unavyotizama, hii ni jambo la kujivunia kwa mkoa wa Kagera, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu namna hii kama unavyotizama kwa mbele unaona haya ni magari tayari yashapakia ndizi nyingi sana. Unaona kwa mara nyingi sana ni magari yanaweza kupakia ndizi hata tani hata 500 hata tani 1000 kwa siku, na magari yanaondoka kila siku. Fikiria kila siku. Hili ni soko kubwa sana la ndizi. Kwa hiyo ndizi bado ina fursa kubwa sana kama tukitizama. Na utizame vijana, kama unatizama vijana kama hapo wanatafuta pesa wanabeba ina maana kilimo kimeajiri watu wengi sana, hao vijana wanapakia. Kama utizama maeneo mengi sana, ukitizama watu wako wengi sana hapa, mamia kwa mamia ambao wameajiriwa katika hili soko, ambao wanakusanya ndizi mbalimbali, wengine wanafungasha, wengine wanabeba na upakia na kupeleka kwenye masoko mbalimbali huko labda mikoa ya mbali. Na hii ni jambo zuri sana kwa kilimo kwa mkoa wa Kagera na Tanzania kwa ujumla. Kwa ukitizama kule ndizi nyingi sana upande ule. Ndizi nyingi sana ukitizama.
Salamu.
Kiongozi vipi?
Shwari kabisa.
Mambo vipi?
Mambo inaendaje?
Poa poa.
Tuko ndani ya soko kama kawaida,
Ehe, hapa viongozi wame kama unavyotizama hapa, ina maana tayari hizo ni ndizi, na kama nilivyokuonyesha eneo lote hapa inapakaa ndizi maelfu kwa maelfu, na zinapakiwa matani kwa matani kupelekwa mikoa mbalimbali, na Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Shinyanga, yani utataja mikoa yote, ndizi zote na chimbuko lake ni huku.
Dar es Salaam, Mwanza, Shinyanga. Oyo bosi. Oyo, tayari umemaliza?
Unaona, ama soko ya namna hii mkoani Kagera yako mengi zaidi ya matano, ambao kwa kila siku ukiyatembelea masoko hayo utashangaa kwamba hizi ndizi kama hizi ndizi unaweza ukajiuliza ndizi hizi zitakwisha au zitaozea hapa, lakini njoo kesho utakuta zote zimekwisha.
Umemaliza bosi? Kama umemalizia wewe lete chombo yale hapa upakie. Haya haya.
Hii ni jambo jema sana. Kiongozi, hongereni sana.
Tuko vizuri.
Pamoja sana.
Sisi ndio waanzilishi wa hili soko.
Sawa.
Ndio waanzilishi. Ndio tunaendelea na kazi kama kawaida tangu 97.
Ni sawa. Mwaka 97 umeajiriwa kwenye soko hili hapa.
Tuko ndani ya soko.
Kama nani?
Mimi nilikuwa kama kiongozi na mpaka saizi ndio walezi wa soko.
Aha. Walezi wa soko.
Tunaendelea na kazi.
Unaitwa nani brother?
Na Soro Zuberi.
Nasoro Zuberi. Nasoro Zuberi bwana, tumefurahi sana kwa sababu mmefanya kazi nzuri na mmeonyesha kwamba kilimo ni sehemu kubwa ya kuajiri watu wengi sana. Tumeona vijana wengi hapa wanapata pesa, wanabeba ndizi. Vijana wamechangamka sana, miili mizuri. Naona kama hii jambo zuri sana kwa sababu ni jambo la kutilia mkazo sana. Fikiri kilimo ni sehemu kubwa sana kwa taifa lolote, ili kuendelea lazima tuwekeze kwenye kilimo.
Uti wa mgongo.
Uti wa mgongo alisema ya Mwalimu Nyerere huyo wa taifa, unaona?
Uti wa mgongo wa taifa. Sema ardhi na watu.
Ehe. Ardhi na watu. Ehe, kilimo kimeajiri watu wengi katika ngazi tofauti tofauti. Huyu bwana wewe bwana Zuberi hapo ina maana wewe kwenye mlezi wa soko unafanya unanunua mazao haya unauza au unafanya nini?
Nini biashara nanunua? Hapo ndo kazi zetu kubwa.
Unauza. Sasa labda ungeshauri nini wakulima wafanye nini huko? Kuna kitu gani ambacho pengine kinaitakiwa kwa wakulima? Angalia vijana wamebeba ndizi. Unaona? Hii ni ajira kubwa sana ukitizama.
Wakulima wanachotakiwa kuongezea tu kasi ya kuendelea kupanda migomba ambayo ya
Ni furaha sana kwa kweli kuona hivi. Ehe. Aina gani ya ndizi ambayo unafikiri inafaa? Fia namba ngapi?
fia zina aina kama sita hivi.
6.
Kuna mitushe, kuna fia namba 6, namba 14, 16, Malindi, banana, sukari.
Ehe. Ehe. Mhm. Malindi, banana.
Kuna sukari yetu ya awali na ya sasa ya kisasa
Sawa. Ni furaha sana Bwana Zuberi kwamba tumepata maarifa kutoka kwako. Wewe sio mchoyo wa maarifa. Tunafurahi kwamba wadau wanaosikiliza vipindi hivi na kutazama vipindi hivi kutoka AJEFARMS Mashamba yanayotembea. Naamini mnajifunza mambo mengi sana kutoka kwa Zuberi na kuona kwamba kilimo cha migomba au ndizi ni fursa kubwa sana. Kama walivyotaja aina hizo ni za msingi. Ndizi aina ya fia kwa sasa hivi inafanya vizuri sokoni na ndizi matoke.
na matoke za kupika.
Sasa kati ya ndizi matoke zile za kupika na hizi nyinginezo ulizotaja fia, ipi inafanya vizuri unafikiria ni mzuri zaidi katika soko? Angalia mkungu huo mkubwa sana, hata watatu watatu.
Hizi ndo zenye bei sokoni.
Hizi ndio zenye bei sokoni kuliko zile za matoke
Halafu matoke ni kwa ajili ya kupika.
kupika. Sasa tunazungumzia ndizi ambayo mtu yuko na mtaji wake sasa hivi anataka kwenda kuwekeza kwenye ndizi. Awekeze kwenye aina gani ya ndizi ambayo ukipeleka sokoni ana ushaka lolote? Ni aina gani?
Pia namba moja, halafu sukari inafuatia, halafu tatu matoke.
Fia namba 1. Ehe, namba 2. Wow. Matoke
Matoke ambayo yanatoka Kamachumu kuelekea Dar es Salaam.
Kamachumu. Kwa wale watu ambao hawajui Kamachumu, hii ni sehemu tu, ni kijiji au tarafa?
Hapa hii ni wilaya ya Bukoba vijijini, ni wilaya ya Muleba.
Kamachumu ni wapi? Kamachumu ni wapi? Kamachumu. Wilaya Muleba. Kwa hiyo kuna matoke yanatokea Kamachumu na mkungu kama huu tunaoona kama unaogusa hapa, huu hapa. Huu shilingi ngapi hiyo?
Huo 10,000, 15,000,
Ukifika sokoni, chukulia unafika sokoni. Kwa mkulima unaona shilingi ngapi?
20,000 huo.
Ukifika sokoni 20,000.
20, 25.
Ehe. 20, 25. Mkungu unaoona huu hapa.
Kwa kununua ni 12,000, 15,000,
Unaona? Mboga la mkungu ukianzia kule mimi unafika kifuani mkungu huu. Unaona kilo kama labda 100. Unaweza kaa sio rahisi na hapo unaona kutizama all the way. Huo ni mkungu mmoja huo. Unaona hiyo ni fia hiyo. Na ikifika sokoni elfu ishirini na ngapi?
25.
25. Unaona hiyo, naona maana ukiwa tayari wewe mkulima umeweza kuzalisha kama kiasi hiko, ukaweza kuwa na mikungu labda 500 unaweza kuvuna kwa mwezi. Tizama 500 mara shilingi ya 25,000 ama 20,000 ni kama milioni 1 kwa mwezi utakuwa umepata. Hiyo ni zaidi ya mshahara mwalimu.
Kwa mkulima hapa tunanunua 10,000, 12,000.
Kwa mkulima shilingi ngapi? Ehe. 10,000, 12,000 kwa mkulima, si haba.
Ukiweka transporter inaingia 7,000 kwenda Dar es Salaam, inaenda kama 19,000, ukiweka wabebaji na wapakiaji 20,000.
Ehe. 7,000. Kwenda Dar es Salaam itafika 7,000. Ehe. Hem, chambulie vizuri. Mimi nataka kwanza biashara kama hii, si ndio? Ina maana kwa mkulima nimenunua mkungu 12,000. Alafu kupeleka yani kufungasha shilingi ngapi?
Kufunga ni 700 wakiufunga 700, na wapakiaji 300, unaweka ushuru 300.
Wakifunga shilingi 700, gharama ya kufunga, alafu tena zaidi ya hapo wapakiaji 300, alafu ushuru ambayo shilingi 300, hapo tayari 600, 700, 1300, na 12,000 ni 13,300, sio?
Sawa.
Ehe.
Ukimaliza hapo unaweka wa kushusha kule 300.
Wa kushusha 300. Aha, na penyewe sasa imefika hapo 13,600.
Na 900.
Ehe. Na 900, sawa sawa. Ehe.
Halafu ina ndio 14 hiyo sasa. Ukiweka na 7,000 nauli inaenda 21.
14. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo mfanyabiashara unakuta unapata 3,000, 4,000.
Basi haba kwa sababu ni pesa kubwa sana hiyo, 3,000 4,000. Fikiria umepeleka mikungu labda 1,000, tayari utakuwa na shilingi milioni 3, milioni 4 katika mikungu 1,000.
Ndio.
Na naamini kwamba hii ni fursa watu ambao wanataka kuwekeza kwenye kilimo. Si lazima uende ukalime shambani, unaweza kuanzia katika ya kuongeza thamani. Kwa mfano kama Zuberi anavyofanya, ina maana unaweza ukachukua ndizi kama hivi ukaweza kupeleka na kuuza sokoni, ama la unaweza ukawekeza mashambani kwenda kulima. Vyovyote vile inawezekana, kwa sababu kilimo kina ngazi nyingi. Wale wanaosafirisha pia, hizi ni fursa kwa wale ambao wanasafirisha na magari makubwa. Hapa soko kama hili, ukija na gari yako kubwa na ukawekeza katika usafirishaji, bado unavyotizama kila mkungu unasafirisha kwa shilingi 7,000, si ndio? Kwenda Dar es Salaam. Ukija hapa unaleta truck yako
Au kodi gari zima, kodi semi trailer 2,300,000, 2,400,000 mpaka 2,500,000.
semi trailer. Yeah, sawa. Kwa hiyo unakuwa na labda una semi trailer umeweza kuwekeza, umenunua semi trailer, unaweza kuwekeza katika usafirishaji tu wa mazao ya shambani na bado ukatengeneza pesa. Kwa hiyo kilimo, yule anayelima, anayekata ndizi, anayefungasha, anayepakia, anayeshusha, ushuru serikali, gari, anayeuza mafuta, anayeuza magari, unaona, fundi, waoshaji
Anayebeba ushuru gari zima hilo 45,000. Waoshaji wote katika bidhaa moja hiyo, mnunuzi
mnunu, yani unaona yani kilimo kimewagusa watu wengi sana.
na wale wakina machinga wadogo wadogo wakuja kurangua kwa makuu tena wanarangua ndizi zao za raki semi, wanapeleka tena kuziuza.
Langua anaenda sawa, anaenda kuuza ndizi mbivu. Aha, unaweza ukaona kilimo kinavyowagusa watu wengi sana, kinamgusa kila mmoja, na hii ndio Bwana Zuberi ameweza kutuambia siku ya leo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka AJEFarms Mashamba na Utembea, usiendelee usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka mashambani kama tunavyokuletea kila siku. Ili kufanya hivyo ni rahisi sana. Sasa hivi maisha yasharahisishwa, unaweza kutufuatilia mashambani, si lazima utembee nasi. Tumia simu yako ya kiganjani, nenda YouTube, subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na bonyeza kitufe cha kengele, utapata taarifa kila zinavyojiri kutoka mashambani, na kila taarifa itakayowekwa YouTube utaweza kuipata ukiwa wa kwanza. Mpaka wakati mwingine.
Labda maoni
Na maoni kutoka kwa Bwana Zuberi, pengine kabla tujaondoka.
tulichoomba kweli kama vyombo vya habari, tuliomba kupanuliwa masoko ya kusafirisha nje ili kusudi tuweze kupata wepesi wa hizi bidhaa zisiishie Dar es Salaam tu na mikoani tu, zizidi.
Okay. Zizidi. Kwa hiyo yeye Bwana Zuberi anasema kama soko la mahindi limekwenda sasa hivi watu wanasafisha mahindi kwenda Kenya, kwenda wapi? Anazungumza na ndizi pia na anaombea kama ingekuwa na soko la ndizi likapatikana kwa ajili ya usafirishaji kwenda nchi za nje, masoko kama ya Ulaya tunaweza kuyafikiaje? Tukasafisha ndizi tukapeleka India, tukapeleka Dubai, tukapeleka sehemu mbalimbali, China, Arabuni, Oman, tunaweza kupelekaje hizi ndizi? Ndiyo anachokizungumzia Bwana Zuberi. Nafikiri hii ni inakwenda kwenu, watunga sera, wasimamizi wa sera na wadau kwa ujumla, wote wanashirikiana kuangalia namna gani sekta binafsi kama hizi makampuni binafsi, naamini tukishirikiana tunaweza kutengeneza masoko ya ndizi hizi, ni kuzitangaza na kuangalia ubora wake, lakini pia kuambia wakulima wafanye nini, wastawishe ndizi na wavune namna gani, watunzeje zile ndizi kwa ubora ili ziweze kukidhi viwango vya kimataifa. Bwana Zuberi, mpaka wakati mwingine.
Sawa. Nashukuru sana.
Okay, shukrani sana.
Tuko pamoja.
Asante sana. Okay. Haya yote ni magari haya. Haya yote ni magari makubwa sana ambayo yameweza kubeba ndizi na kusafirisha kwenda kwenye mikoa mbalimbali. Na hapa wadau wanachangia, pengine kama tungeongeza masoko ya nje, kupeleka Oman, kupeleka Dubai, kupeleka Arabuni, kupeleka labda masoko ya Ulaya, pengine hii ndizi ingepata thamani zaidi kuliko ilivyo sasa hivi. Sasa hivi kwenye soko la Dar es Salaam ndizi kama kubwa kabisa inauzwa 20,000. Lakini pengine kwenye masoko ya nje sasa ajabu kilo moja ya ndizi ingeuzwa labda shilingi 10,000. Na tuangalia kwa upande wa parachichi, parachichi imefanya vizuri katika soko kwa sababu tuangalia parachichi ikifika soko la Ulaya, parachichi moja inauzwa shilingi 5,000, labda shilingi 5,000, 13,000, sorry, inaweza kufika 13,000. Tunaweza kuona kwamba hiyo pengine masoko ya nje yanaweza kaongeza thamani au tija kwa mkulima. Hapo ndio wadau tunataka kushirikiana, sekta binafsi, serikali, wadau na NGOs tofauti, kuangalia kama mkulima huyu ambaye analima ndizi hizi matani kwa matani akiweza kupata kusafirisha kupeleka katika masoko ya Ulaya. Angalia hizo ni ndizi aina pia, lakini pia tulikuwa tunazungumzia ndizi aina matoke, ndio hizi hapa. Haya ndio matoke anazungumzia Mr. Zuberi. Haya ndio matoke haya. Hizi ndizi za kupika, wasiojua matoke nini, hizi ndio ndizi za kupika hizi. Lakini zile pale juu hiyo ni ndizi aina pia. Namna hii ili kuendelea kujifunza fursa za namna hii bila kikomo, usikose kuambatana nasi mashambani kila tunapoenda. Kumbuka, mfuata nyuki hula asali. Ili utufate sisi ni rahisi sana, si lazima usafiri na sisi kwenye magari, hapana. Unaweza ukasafiri nasi kupitia simu yako ya kiganjani, ambapo kufanya hivyo ni rahisi mno, kwa sababu unatakiwa tu kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kubonyeza kitufe cha kengele. Ukishafanya hivyo, ukisha subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, tafadhali unaweza kucomment chini ya video hii namba zako za simu, nasi tutakuunganisha katika grupu zetu za WhatsApp, ambapo kule utapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wataalamu wetu mashambani kwetu kila wakati, na ikibidi tutaweza kukutembelea shambani kwako. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Karibu AJEFARMS, mashambani yanayotembea.